Safari ya kuwapa mafunzo ya kuwaondoa wasichana na kina mama wa kurandaranda mitaani imeng'oa nanga huko Eldoret. Hii ni baada ya kina mama wasomi kujitolea kubadilisha maisha ya familia hizo zisizo na makao.
Kweli ananijali Yesu.
Kwa miaka mingi wasichana na kina mama wa kurandaranda mitaani wamedhulumiwa sana, huku wengine wakipata watoto wakiwa na umri mdogo sana. Wengi pia wameambukizwa magonjwa kama vile HIV. Ila sasa kuna matumaini kuwa huenda mateso wanayopitia yakakwisha baada ya kikundi cha kina mama kutoka vyuo mbalimbali mjini Eldoret kuanza safari ya kuwasaidia kuwa na maisha bora.
We have partnered with the Oscars because we believe that these two children here, you see them here, but they have a lot of potential. They have a lot of talent in them.
Important thing is to make the women feel like they are part of society, they are not neglected, and they are contributing, because even neglecting them has an effect in society.
So it's just fortunate, or I can say it is God that I'm not there. I could have been there. So they are victims of circumstances. It's not out of choice.
Wakizungumza mjini Eldoret walipokuwa wamejumuika na familia hizo zisizo na makao kuadhimisha siku ya wanawake ulimwenguni, wasomi hao wamesema wakati umewadia kwa kina mama kushikana mikono na kusaidiana. Kulingana nao, umoja wa kina mama utawafikisha mbali.
Yes, it's a high time we hold their hand, try and inculcate a sense of responsibility, and also try and encourage them some form of education, because it is only if they are receptive, then it will be easier, and that can change their lives.
Hawa wasichana wa streets ili waweze ku-exploit talents zao, kwa maana kupitia kwa talents pia tunaweza kuwainua.
And those who are HIV positive, we encourage them to continue taking their medications as we teach them, as we talk to them to come out of the streets. They need to be healthy.
Mji wa Eldoret pekee una zaidi ya wasichana na kina mama 300 wanaorandaranda mitaani. Wengi wanaishi maisha ya kuhangaika na kuombaomba. Baadhi yao hudhulumiwa kwa namna mbalimbali.
They live under very challenging circumstances. Having interacted with them, life in the street is not for anybody. They don't have shelter. They don't know about where they are going to sleep with the elements of nature.
Should we continue taking the women in the streets for granted? Or can there be spaces where they can also be accommodated, where they can also be rehabilitated?
They go through the same experiences as any other woman, childbirth, they take care of children, and taking care of them is also taking care of society. And we also believe in giving. Yeah, because we are blessed, we believe in giving.
If we do not stand up as women, if we do not step up and face the challenges that we face, if we are not on the table of decision making, then our issues may not be addressed.
Mbali na haya, akina mama wachuuzi katika soko la vyakula mjini Eldoret walipata fursa ya kutangamana na mwigizaji katika runinga ya Citizen kipindi cha Maria. Maria alifika hapa kuwatambua akina mama na hata kuwapa zawadi. Wengi walishindwa kuficha furaha yao, kama mama huyu ambaye amekaa hapa kwa miaka 30 iliyopita na maishani mwake hakuwahi pata zawadi ya maua.
Na tumeanza na Eldoret Police Station. Tulikuwa na wanawake wote pale police station, tukatangamana nao kidogo, tukawapa zawadi, wakafurahia. Kisha tukaelekea sokoni, na pale sokoni tukapatana pia na wanawake, na of course sokoni kuna kuwaga na wanawake wengi, wamfurahi sana kutuona pia sisi vile tumefurahi.
Na mama katika jamii ndiye nguzo katika jamii.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.